Government, akina Badi, Hassan Joho, Oparanya pamoja na Junet Mohamed, wao wanataka waende kinyume ya wale wengine katika ODM. Na sasa hapo ndio mambo imetokea, kukakuwa na crack katika ODM kwa sababu akina Junet Mohamed na Joho wanataka the other family of broad-based family ikuwe recognized katika ODM, which is very impossible. Na ndio unaona kuko na the tug of war, kwa sababu James Orengo, Sifuna, Owino pamoja na Win wote wanakataa kwa sababu wanataka kwenda kivyao mpaka 2027. Na ndio unaona hapa kuko na mvutano. I listen to the ODM and my analysis about how the ODM is conducting themselves. The people of ODM, mi naona chama ya ODM ni kama vile mzee Raila Odinga aliaga na akaacha nyumba yake ya ODM ikiwa imeshikana, lakini katikati ya watu wa ODM wakiongozwa na ule mkubwa anaitwa Oburu Odinga, watu after the death of Raila ni kama wameachiwa estate na mali kubwa sana, lakini katikati ya wao kuko na watu wanataka kugawa mali na wale wengine wanataka mali ikae ikiwa ya baba yao. Watu wengine kama James Orengo, Bobi Owino, Edward Sifuna pamoja na the two girls, which is Ruth Odinga and Winnie, wao wote wamekaa kidete na vile Raila alikuwa anataka chama ya ODM iendelee. Lakini kuko na watu wengine wa another mother or another family which is in the broad-based government, akina Badi, Hassan Joho, Oparanya pamoja na Junet Mohamed, wao wanataka waende kinyume ya wale wengine katika ODM. Na sasa hapo ndio mambo imetokea, kukakuwa na crack katika ODM kwa sababu akina Junet Mohamed na Joho wanataka the other family of broad-based family ikuwe recognized katika ODM, which is very impossible. Na ndio unaona kuko na the tug of war kwa sababu James Orengo, Sifuna, Owino pamoja na Win wote wanakataa kwa sababu wanataka kwenda kivyao mpaka 2027. Na ndio unaona hapa kuko na mvutano. Mvutano ni fute, kwa sababu wengine watakaa katika UDA na broad based na wengine wataenda na ODM, na kutakuwa na crack katikati ya chama ya ODM. Katikati of the lead, between the leaders, some will lose permanently their parliamentary seat, and others they will lose their cabinet secretary, simply because they are not going according to the ODM idea and ideologist in their manifestos. So kutakuwa na huge, Kuwa na mvutano katika ODM tukiendelea mbele, na hapo ndio maneno itatokea. Mimi nimeangalia na macho ya kiroho, kuko na mambo mazito itaendelea huko mbele, na hawatasikizana kamwe. Na wengine walikuwa hapo kwa sababu ya baba, na baba alikuwa anashika wao mkono. Saa hii they are facing the reality by themselves, and they are facing those people who elect them, and some of them, they will lose their parliamentary seat, governor seat, and other cabinet seat portfolio as we are going ahead. ODM wengine watashikana na the opposition, akina Gachagua, akina Matiang'i, akina Kalonzo watashikana pamoja nao, na wengine wataenda upande wa Ruto, na hapo ndio mambo itajiweka laini. Lakini mbele kwa ODM kuko na a huge crack. Nimemwambia hivi, hata akiwa mimi si mwanachama wa ODM, niko na macho ya kiroho ya kuona mbele, kwa sababu mbele yenyu kuko na mwagawanyiko katikati yenyu, na ODM haitakuwa solid vile ilikuwa. Barikiwe na mkuwe na wiki njema. Mimi mtumishi wa Mungu Simon David.
Kenya iko kitu mna notice. Juu kwa ukweli yenyewe ODM na si wote nataja ODM wabunge, my friend. Hao watu wameingiza baridi. Wameanza uoga. Juu kwa ukweli yenyewe ODM wale wengi wanakuwa kwa ODM ni wale walikuwa wanashikwa mkono na Raila. Na hao watu hakuna kitu walikuwa wanatoaga. Raila akikushika tu hivyo wewe unachaguliwa direct. Sasa wameanza uoga. Wameanza kuingiza baridi. Angalia mtu kama Junet jana na Joho, my friend. Wanaongea mpaka wanalia. Wanaongea mpaka wanalia. Wanasema sisi hatuwezi toka kwa broad based. Hatuwezi toka sisi, Raila alituacha kwa broad based. Na tutaunga Ruto mkono 2027, my friend. Juu kwa ukweli hao sasa wamekwisha kisiasa kabisa. Wamekwisha kisiasa, my friend. Sasa ODM ni kama imegawanika mara mbili. Iko wale wanaunga Ruto mkono na iko wale hawamuungi mkono. Wanasema wanagojea contract yao ikwishe au waondokee, wasimamishe mtu wao. Lakini kina Wandayi, kina John Mbadi, kina Junet, kina Wanga, my friend, wanaongea na machungu zaidi. Wanaongea na machungu, wanasema sisi kwa serikali hatuwezi toka. Lakini my friend, nyinyi wabunge wa ODM wacheni niwaambie, mnasemaga mtu anakuliagwa pesa. Sasa ndio tutamkura pesa kumkura. Juu kwa ukweli yenyewe mlikuwa mnashikagwa mkono na nani? Na Raila. Kama hujaiona mbunge anakuliwa pesa baka siku ya campaign, baka anachotwa, raundi hii ndio tutamfanya, baka mchoto hizo vitu zenu. Kwa hivyo hata kama ni kuiba kwa serikali muibe kabisa. Juu hizo pesa sasa tunadai. Sasa hakuna kushikwa mkono na mtu wowote. My friend, sasa ni kama kumeharibika ground. Na ndio unaona mtu kama Sifuna hana wasiwasi, mtu kama Babu Owino hana wasiwasi, mtu kama Orengo hana wasiwasi. Hao ni watu wa kujipigia kengele yao wenyewe. Bila kuegemea mtu wowote ama kutegemea mtu wowote. Hao sasa wanajua vile wanafanya. My friend. Na napenda bado kuongea na hawa kina wamama. Juu wenyewe wamama, wale wamama wamechaguliwa round hii kutoka 2022. Hao wamama ni matrita tupu. Tupu. Yaani hakuna mama hata mmoja isipokuwa tu mmoja huyu anaitwa Gacheri, iko Jane Kihara. Hao wao ni wa mlima. Pande ya Machakos iko sijui, pande ya Ukambani iko sijui kama watatu. Lakini hao wengine wote ni trita tupu. Kusifu Ruto, kusifu. Raundi hakuna ule mtu anapiga wamama. Baka wamama wa ODM ndio walikuwa wanapigaga Ruto zaidi. Sasa hatusikii wakiongea. Wamenyamaza wote. Sijui ni nini wanataka kwa Ruto. Sijui wanataka wawe nani kwa Ruto. Jua mama raundi wamenyamaza kabisa. Mimi kwanza ndio nasema jina mama sitataka kuona kwa ballot. Yaani sitataka kuona kwa nini. Ati mimi nikienda kuchaguana nione jina mama. Nairuka direct. Jua mama ndio wamekuwa matrita wale wabaya kabisa. Kabisa. Na kwa ukweli nyinyi wa mama ndio mtatumbukiza Kenya kwa shida. Jua hata ukiangalia mikutano mingi ile inafanywa, wamama ndio wanakuwa wengi zaidi.
Wale wanaitwa ni wamama, wanaitwa wengi zaidi. Wamama mchunge sana. Juu nyinyi ndio mtatumbukiza nchi kwa shimo. Juu nyinyi kila mahali mnaitwa, mnakimbia. Sijui mnaitio mareso. Sijui mnaitio sijui makamisi. Mnakimbia kukimbia. Na hizo ni pesa, ndio hata kama ni pesa zenyu, hizo vitu hamfai kukimbilia hivyo mnakimbilia. Nyinyi wamama ndio mtakuwa traitor. Na nyinyi ndio mtatuuza 2027. Na nyinyi ndio mnaenda kuzalia nini huko, mnapata hata hizo makadi za saa hazifanyi kazi, mnazalia kwa nyumba. Nyinyi wamama mjichunge tena zaidi. Si tunataka mtu akukosoa hii serikali na muambie ukweli. Kama kitu ni mbaya mnasema ni mbaya. Si ati kazi yenu tu ni mbio, kujeni mnakimbia. Wakenya ground sasa imeharibika kabisa. Imeharibika. Na mimi sikudanganyi Ruto, 2027 huwezi jitoa. Hata ukisema ni kuiba sidhani utaweza. My friend, ground imekukataa, ground Ruto imekukataa. Kwanza imekataa UDA kabisa. Na nyinyi watu wa ODM mnaenda kujichanganya na huyo mtu. Mnaenda kupako damu kwa mikono, hata nyinyi muonekane ni kama nyinyi pia mmefanya hizi mambo. ODM jueni vile mtafanya. Tokeni kwa hiyo broad based mjisukume. Koru.